Lissu kama Lissu ameweza kuwa na mategemeo makubwa sana katika kampeni kwa mwaka 2025 ambao ni mwaka wa uchaguzi, na katika msanii ambaye anaamini kabisa kwamba anaweza akawa na influence, japokuwa haiwezi kuwa rahisi kwa sababu tunajua Diamond Platnumz amekuwa miaka ya nyuma kama kawaida yake ni kuweza kuwa katika kampeni za chama cha CCM. Hivyo kwa kusema kwamba labda itakuwa ni rahisi kwa Diamond kwenda katika chama Chadema na kuweza kufanya kampeni bwana, itakuwa ni maajabu na of course nitashangaa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi kumekuwa na ukaribu mkubwa sana ambao kama kawaida Diamond amekuwa na kiongozi Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo kwa kusema kwamba labda pengine atakuwa akifanya promotion ya kuweza kuwa katika kampeni ya chama Chadema, aisee, sidhani kama itakuwa ni rahisi, kwa sababu kwa almost ukaribu wake umekuwa upo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia amekuwa ni mwanaharakati mkubwa sana katika chama cha CCM. Hivyo kwa mategemeo ya Lissu na hata pia akiweza kuwa katika sehemu ambayo amekuwa akizungumzia uchaguzi wa mwakani na kuweza kujipa kidedea kwamba ana uwezo na anaamini kabisa kwamba kama endapo kutakuwa na free election kabisa ya maamuzi, lakini pia na uhakika kabisa anaamini kwamba Tundu Antipas Lissu kwa kupitia chama Chadema, lakini pia na convincing power ya wasanii ambao pia anaamini kabisa kwamba kama endapo atakuwepo katika chama hicho, basi kuna asilimia kubwa sana za yeye kama yeye kuweza kuibuka kuwa kidedea kama kawaida, ila ni maneno tu siku zote, na amekuwa akijigamba sana, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Na isitoshe ni hizo ni moja tu ya sehemu ya sera na tunu kuu ambazo amekuwa akiziongea kwa lengo tu la kuweza kuwapa attention kama kawaida. Ila tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.